DW Habari za Afrika.
Nairobi. Kenya na Uganda zimeafikiana kuweka kando tofauti zao na kuimarisha biashara ya mafuta kati ya nchi hizo mbili. Mataifa hayo yamekubaliana kujenga bomba la mafuta kutoka Eldoret hadi Kampala na pia kusafirisha bidhaa hiyo moja kwa moja kupitia Nairobi. Makubaliano hayo yanajiri katika ziara rasmi ya Rais Yoweri Museveni nchini Kenya inayodhamiria kuimarisha uhusiano wa kidiplomasia. Kwenye mkutano wa pamoja na waandishi wa habari, Rais Museveni alibainisha kuwa udugu wa Uganda na Kenya ni muhimu hasa kwenye masuala ya ushirikiano wa biashara, kauli iliyoungwa mkono na mwenyeji wake Rais wa Kenya William Ruto. N'Djamena. Baraza la Katiba nchini Chad limeyatupilia mbali maombi yaliyowasilishwa na wagombea wawili walioshindwa kwenye uchaguzi wa rais ya kutaka matokeo ya uchaguzi huo yabatilishwe. Baraza hilo limesema wagombea hao wameshindwa kutoa ushahidi kuunga mkono madai yao kwamba ulifanyika udanganyifu. Tume ya uchaguzi wiki iliyopita ilimtangaza mshindi rais wa mpito Mahamat Idriss Déby wa uchaguzi huo wa rais kwa kupata asilimia 61.3 huku Masra akichukua nafasi ya pili kwa kujipatia asilimia 18.53 ya kura kulingana na matokeo ya awali. Tunis. Rais wa Tunisia Kais Saied ameshutumu uingiliaji wa kigeni kufuatia ukosoaji wa kimataifa na msururu wa kukamatwa kwa wachambuzi wa kisiasa, wanasheria na waandishi wa habari katika nchi hiyo ya kaskazini mwa Afrika. Akizungumza katika mkutano uliopeperushwa kwenye televisheni, Rais Saied alimtaka waziri wa mambo ya nje Munir Ben Rjeiba kuwaita haraka kuwahoji mabalozi wa nchi kadhaa bila kutaja majina. Ben Rjeiba ametakiwa kuwapinga vikali waingiliaji wa wazi wa mambo ya ndani na wafahamishe kuwa Tunisia ni taifa huru linalofuata mamlaka yake. Umoja wa Ulaya siku ya Jumanne ulielezea wasiwasi wake jinsi mamlaka ya Tunisia inavyokabiliana na sauti zinazopingana. Ufaransa ilishutumu kukamatwa hasa kwa waandishi wa habari na wanachama wa mashirika yasiyo ya kiserikali, huku Marekani ikisema kuna kinzana na haki za ulimwengu zilizothibitishwa waziwazi kwenye katiba ya Tunisia. Na hatimaye Abidjan. Ujumbe wa Marekani unajadili kuhusu kuondolewa kwa wanajeshi wake kutoka Niger huku Washington ikijiandaa kuondoka katika eneo la kimkakati katika ukanda wa Sahel ambako Urusi na Iran zinapata nguvu. Amri ya wanajeshi wa Marekani kuondoka inajiri baada ya wanajeshi wa Ufaransa pia kulazimishwa kuondoka mwaka jana na majenerali wapya wa utawala wa Niger kufuatia mapinduzi ya Julai. Niger ilitangaza mwezi Machi kuwa imemaliza makubaliano ya ushirikiano wa kijeshi na Washington, ikidai uwepo wa wanajeshi wa Marekani kwa sasa ni haramu. Waziri Mkuu Ali Mahaman Lamine Zeine aliliambia gazeti la Washington Post katika mahojiano yaliyochapishwa mwezi huu kwamba afisa mmoja wa Marekani aliitishia Niamey kuiwekea vikwazo iwapo itatia saini makubaliano ya kuiuzia Iran madini ya uranium inayozalisha. Shirika la kimataifa la kudhibiti matumizi ya nishati ya nyuklia IAEA limesema Iran imeongeza kwa kiasi kikubwa hifadhi yake ya uranium iliyorutubishwa katika miezi ya hivi karibuni huku ikiimarisha uhusiano wake na Niger. Mwisho wa habari za Afrika kutoka DW Bonn.